Amerukwa na kichwa amkatae mwanawe. Sasa unafikiri anaweza kukukataa? Hebu niambie kama nawe utasema hivi. Ndio sababu Yona alifanya yote. Bwana alipokuja kwa Yona, hakumkombanisha Yona. Alimwambia kwani haikustahili na mimi ni warehemu hao wengine nini na nini na nini. Maana Mungu anaiona Yona ni ufahamu ako kwenye nia. Sawa, muelewe. Sababu bwana, mimi nataka kuongea watu ujipiga kifua cha kwako, sijui unaenda wapi, sitaki Mungu, sitahubiri. At long last mbinguni umeshaketishwa na uko hapo permanent. Na huo ndio wokovu tuna preach. Hakuna wokovu mwingine kando na hapo. Huu mwingine, wokovu mwingine kama utatajwa ni wokovu wa uongo. Ule wokovu wa kupata leo, kesho napotea. Huo huo utokani na ufufuko wa Kristo. Uliopatikana katika kufufuka kwa Kristo katika wafu ni wa milele. Once more umepata. Yaani ingekuwa mimi ningekuwa nasikia raha sana. Mimi kusema kweli, haya ndio maneno nilitamani kutoka kitambo. Kumbe Yesu alikuwa ananena from inside me. Nakumbuka niliambia watu hivi, yani ningekuwa na uwezo tu kwamba mimi bado nilikuwa nakunywa. So nikasema kama ingekuwa kwamba kanisa unaenda lakini unaweza kunywanga kidogo lakini usiambiwe uache. Maana wewe unajua tu vizuri ukienda kanisani wana sheria. Sasa wamekwambia vizuri njoo kwa Yesu jinsi ulivyo. Yesu ni wa upendo, anakupokea. Alafu unaenda baada ya kukuombea anaanza. Naona roho ya ulevi. Sasa ukitoka hapa usirudi tena kwa ulevi. Kusema tu kweli. Yaani unaokoka hivi instantly unaacha ulevi. Kusema tu kweli kabisa. Kuna mama kahaba, yule msinzi, mama yule alifumaniwa yule. Alipokuja kwa Yesu, Yesu hata alimtajia kwa kitu kwamba wewe ni mama msinzi. Hakumwambia chochote. Yesu angalia hayo, anaangalia upate uzima. Anataka wewe usijisalamishe kwake, utii, uamini. Kuna yule mama wa Msamaria pale, Yesu anamwambia na waume kadhaa. Ulisikia akimwambia kwamba na baada tukishamaliza kuongea na wewe uende wawache wote. Hakumwambia. Kwanza huyo mama na makorokoro yote na waume zake akaenda akahubiri, watu wengi wakakuja kwa Yesu. Wewe unataka kuniambia alipotoka hapo aliacha? Hakuacha, aliendelea na kazi yake za kawaida. So mimi nilikuwa nikisema kwamba kama kweli wokovu inaweza kuwa kwamba yani naenda kanisani lakini yani tabia zangu naweza fanya, yani napenda pombe, naweza kunywa. Lakini sasa nasikia wapi? Huko ukienda kama umeokoka pombe lazima uache. Kama utakunywa nenda jehanamu. Sasa ni wokovu gani huu? Hawa watu wanajichanganya. So ilinisababisha nisitamani wokovu. Nilikuwa nasema kila wakati nitakuja tu kuokoka wakati ambapo yani imefika. Maana nilikuwa nasikia pombe kweli inanikata humu ndani nikinywa hiyo maspirit nini machanganya ya Kawangware hii ya Kangemi ile inanichoma mpaka nasikia inatiririka ikichoma humu ndani vitu humu ndani. Lakini sina nguvu ya kuacha. Sina. Wewe ukisikia mtu anakuambia wacha dhambi njoo kwa Yesu, unatoa wapi nguvu za kuacha dhambi yenyewe? Dhambi na kwanza dhambi ina nguvu kukuliko. Unahitaji nguvu ya Yesu katika maisha yako. Sasa ndio sababu tunapokuja katika Bwana, maandiko inasema mahali kwamba mtu yeyote akikafilika katika neno. So tusomewe ni Waefeso 6 ama wapi? Tumaliza na hiyo alafu tusimame. Maana nikiachia hapo nitakuwa nimechanganya mtu mmoja mahali. Mtu akikafilika katika neno, nyinyi mlio wa rohoni sio mrejesheni. Waefeso 6 ama ni wapi? 6 kuanzia pale. Waefeso 6 kuanzia pale.
Wagalatia 6 kuanzia pale.
Oh, Wagalatia 6 kuanzia pale.
Ndugu zangu, mtu akikafilika katika kosa lolote,
Ndugu zangu, mtu akikafilika katika, maana yake kukafilika maana mtu akikosea katika kosa lolote. Yaani umeingia katika makosa, yani umekosea.
ninyi mlio wa roho mrejesheni upya.
Nyinyi mlio wa roho. Unasikia ametamka nini? So wakati huyu mtu amekosea, maisha yake alitafsiri kuanzia wapi?
Mrejeshe.
Kwenye nafsi. So nyinyi ambao bado mko kwenye roho maisha, yani mnatafsiri vitu kutokea rohoni. Nyinyi mlio wa roho, unaelewa mtiririko? Yaani mnaanzia rohoni, nafsini, mwilini. Yeye ameanzia wapi? Kwenye nafsi. Alipoanzia kwenye nafsi akakosea. Maybe amesini kanisani, ameenda na dada moja, ama amefanya, wewe unaelewa makosa, sema yale masuku, amekunywa pombe kule leo na kunywangi, ameenda akachukua mtata akampachika mimba kanisani, unaelewa?
Ama ametongoza mama mke wa mchungaji, akamwingisha yeye, unaelewa eh? Yeye unaelewa, yani kuna vitu hiyo ndio makosa makubwa. Ameenda na mchungaji wakalala na yeye, unaelewa? Natumia hayo yaonekane makubwa kwa sababu hizo ndio zinaonekana dhambi kubwa. Nikisema masengenyo hiyo unaelewa, masengenyo ni kidogo. Natumia hizo. So mtu akikafirika katika kosa lolote. Sasa waje tuanzie kwa hisi kubwa. Anasema nyinyi mlio wa rohoni mfanyeni nini?
Mrejesheni upya
So anaposema mtu yeyote hajasema ni nyinyi mmekaa. Maana yake hata mchungaji anaweza akakosea pia katika kosa lolote. Nyinyi mlio wa rohoni mrejesheni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole.
upya mtu kama huyo kwa roho ya upole. Ukijiangalia nafsi yako
Ukiangalia nafsi yako, maana nimesema changamoto watu kufanya vituko vyote viko wapi? Ukijiangalia nafsi yako wewe,
usije ukajaribiwa wewe mwenyewe.
Usije ukajaribu wewe mwenyewe. Haya, for example, wacha nitumie hili. Mchungaji amesikika kanisani kwamba ameenda na mwanamke wa mtu kanisani humo humo ndani. Alafu anasemaje? Nyinyi mlio wa rohoni mumrejesheni kwa upole. Lakini wewe upata kufanya hivyo unasemaje? Wewe mchungaji ovyo sana. Kwanza hilo kanisa siendi. Yaani huyu ni mtu ovyo sana. Ana adabu sana. Wanasema hayo hayo unayotamka chunga, maana kesho huenda ni wewe. Hicho hicho unachojivunia kwamba yeye amefanya, kunawezekana na wewe hapo hapo utapatikana hapo na wewe ukakosea hilo hilo. Yaani kosa hilo hilo na wewe ukalifanya. So wewe utataka tukufanyeje? Ndio unasikia madhehebu nyingi pastor akikosea kitu kama hicho anafanywaje? Anaondolewa, anasimamishwa, hata si kukaa, anafukuzwa kanisani bwana. Ama afukuzwe kanisani. So hivyo si hatushauriwi hivyo. So maana yake Paulo anadhihirisha kwamba mtu yeyote anaweza fanya nini? Kosea. Lakini akikosea, nyinyi ambao bado mko katika roho, maana yake mkalisheni chini, mrekebisheni katika upole. So Paulo anamaanisha nini? Mtu akikosea anaenda jehanamu? Haendi jehanamu. Kwa sababu anasema mrekesheni, kwa sababu yani mnamrejesha kwa namna ya hali ya mwenendo, manake yani hasitoke kanisani aende kaanza kurandaranda kwa sababu nimekataliwa kanisani, hiyo kanisa imenikataa. Sasa sitaki. Ndio watu wengi wamekataa makanisa kwa sababu hiyo. Wanakaa kwa manyumba, ukiwauliza wanasema kwamba kila nilikosewa kanisani, yani niliaibishwa mbele ya madhabahu. Unasikia, niliaibishwa mbele ya madhabahu. So nilivunjika moyo. Sasa ameketi kwa nyumba. Lakini angerekebishwa kwa upole, arudishwe kwa upole. Wamwambie wewe ni mwenzetu, tunakupenda, wewe ni mwana wa Mungu. Wokovu ni permanent, yani wokovu ni wa milele, huwezi ukaupoteza hata kama ili imefanyika. Usiangalie hilo, angalia wewe mahali ambapo umetokea. Wewe ni wa rohoni, wenyeji wako ni wa mbinguni. Yani huyu mtu anafurahia, anasema at least mmeniambia mambo ya uzima. Ndio sababu unaweza kuwa umekosea mahali. Wacha tuseme hawa ndugu wawili wamepikana, hawa ndugu wawili wamepikana, alafu wewe unaenda kwa huyo unamwambia ameumizwa kabisa, wamepikana, jamaa kanyanyuliwa macho kabisa. Unamwambia ndugu, yani jitie moyo, ninakupenda, yani Mungu yuko pamoja nawe, yani unamtia moyo, anasema at least. Lakini sasa kwa sababu wamepikana, ndio sababu watu kwa plot, jirani akipikana na huyu, kila mtu anasema anaangalia huyu ndiye alikuwa na makosa. Sasa akimuona anapiga kona. Oh, huyu mwovu sana. Huyu hiyo si upendo. Upendo unafanyaje? Kaa na yeye, mwambie Bwana, haya mambo tunaweza tukarekebisha. Wewe ni wa thamani. Hata kama mmepikana, mmekosana, mmeharibiana, mmesemana maneno, mimi nakupenda, Yesu anakupenda. Yaani mwambie maneno, ukitoka hapa anasema Bwana, kuna mtu hapa ambaye ana maneno ya kufariji, amenitia moyo. Sasa nimeona hata kweli makosa yangu nimeyaona tu mwenyewe. Yaani hata hujamtajia, anasema kweli nimeona mahali nilikosea na sitarudia tena, nitakuwa mtu mzuri at least. Lakini wewe unaanza sema wewe ni ovyo sana.
Kwani huna nguvu?
Wewe bwana unakaaje bwana wewe? So tusifanye hivyo. Haleluya. Wokovu haupotei. Kila kinacholeta shida ni kwenye nafsi, lakini hapo kwenye roho tukae pale. Kuna mtu ana swali? Tumalizia pale, tutaendelea